Mwanzoni wa stori tunamuona bidada mmoja aitwaye Soo Jin, ni mfanyakazi katika hili kampuni kubwa. Toka azaliwe hajawahi kupata mchumba wala kuwa kwenye mahusiano, na leo ilikuwa siku yake ya kuzaliwa na anatimiza miaka 25. Alitamani sana kupata mchumba na kuwa kwenye mahusiano, lakini hajawahi kubahatika. Sasa akiwa hapa, kuna jamaa mmoja handsome akafika. Soo Jin kumuona akabaki anamshangaa jinsi jamaa alivyokuwa handsome. Jamaa akafika na kuuliza, "Samahani, sehemu ya kutupa takataka ni wapi?" Soo Jin akamwambia, "Usijali, lete nitakutupia." Lakini mara akafika mpenzi wa yule jamaa na wakaondoka. Soo Jin akazidi kuumia kuona watu ni wapenzi na yeye yuko single. Mara akafika mama mmoja mrembo sana, umri ulikuwa umeenda, lakini bado alikuwa mrembo. Akamuuliza Soo Jin, "Samahani, duka la mafuta ni wapi?" Soo Jin akamwelekeza. Basi yule mama akamshukuru na kuondoka, lakini alisahau kinywaji chake na passport pia. Haraka Soo Jin akaanza kumtafuta ili ampe passport yake. Akamtafuta sana na kumuulizia kwa wafanyakazi wengine, lakini hakumpata. Akarudi na kuwauliza wafanyakazi wenzake kama kuna mtu kaja kuulizia passport, wakamwambia hakuna mtu aliyekuja kuulizia. Sasa Soo Jin kuiangalia ile passport ikawaka aise. Akashangaa kidogo. Si punde yule mama akafika na kuulizia passport yake. Soo Jin akampatia na kumweleza kuwa alikuwa anamtafuta pia ili amrudishie. Yule mama akafurahi sana, kwani alifikiri kashaipoteza. Akamwambia Soo Jin, "Niambie nikulipaje kwa ukarimu wako?" Soo Jin akamwambia, "Hakuna haja, nimefanya kazi yangu kama mfanyakazi." Lakini mama akamwambia hatokuwa na amani asiporudisha fadhila. Akamuuliza, "Ni ndoto gani unatamani siku itokee?" Soo Jin akakataa, lakini yule mama akamshika na kumwambia, "Niambie chochote unachotamani kitokee." Soo Jin akaanza kufikiria. Kiukweli anatamani apate mpenzi. Yule mama alikuwa si wa kawaida, akamsoma na kumwambia, "Wewe unatamani kupata mpenzi na hujawahi kiss kabla." Soo Jin akashangaa, kajuaje ninachowaza? Yule mama akamwambia, "Nataka nikutimizie unachotamani." Akanyosha kidole pembeni na zikatokea kadi sita. Soo Jin akashtuka, akamwambia, "Utakutana na mwanaume wa kwanza sekunde 10 zijazo." Kisha akamkonyeza. Soo Jin akabaki anashangaa. Mara hapo hapo muda ukaanza kuganda na kubadilika. Kisha siku ikabadilika na kuwa siku nyingine. Hapo hapo akafika jamaa mmoja ambaye ni superstar mkubwa kwenye uigizaji. Soo Jin akabaki anamshangaa kwani jamaa ni bonge la HB. Huyu jamaa anaitwa Lee Jun. Akamwambia, "Muda wa kazi unakaribia kuisha, nitakusubiri nje." Soo Jin hakuamini. Lee Jun akatoka nje kumsubiri amalize kazi. Wenzake wakawa wanamsifia Lee Jun. Soo Jin hakuamini kama Lee Jun kamuita. Basi baada ya masaa ya kazi kuisha, akabadili nguo na kutoka nje. Kufika nje, Lee Jun akamuita na alifika na gari la bei kali ile mbaya. Soo Jin akawa bado haamini kama anaongea na Lee Jun ambaye ni superstar mkubwa. Lee Jun akamshika mkono ili waondoke, lakini Soo Jin akawa anagoma. Sasa Lee Jun akamuita kwa jina lake, kumbe alikuwa analijua hata jina lake. Akamwomba akubali waende wakapate chakula cha jioni pamoja. Akampakia Soo Jin kwenye gari, kisha wakaondoka na kuelekea moja kwa moja hadi mahali anapoishi Lee Jun. Wakafika na Lee Jun akamkaribisha nyumbani kwake. Wakasogea hadi mezani na kuanza kupata dina kwa pamoja. Lakini Soo Jin alibaki ameduaa akimshangaa Lee Jun alivyokuwa HB. Basi baada ya kula, Lee Jun akamchukua na kumleta hapa. Kisha akawasha TV na ikawa inaonyesha picha za Soo Jin alipokuwa mdogo. Soo Jin akashangaa, inakuwaje picha zangu za utotoni Lee Jun anazo? Lee Jun akamuuliza kama anakumbuka walipokuwa wadogo. Kumbe walisoma wote pamoja wakiwa wadogo. Soo Jin akamuuliza, "Ni wapi ulizipata picha zangu?" Lee Jun akamwambia alimpiga kwa siri na akamwomba msamaha. Pia akaenda kuchukua maua na kumletea Soo Jin kama zawadi. Akamshukuru kwa kuitumia siku yake ya kuzaliwa pamoja naye. Pia leo akamweleza ukweli kuwa alikuwa akimpenda toka zamani, lakini hakuweza kumwambia. Kisha akamsogelea na kumwambia, "Tokea nilipokuwa mdogo, wewe pekee ndio ulikuwa moyoni mwangu.
Kilichofuata, Lee Jun akamsogelea karibu zaidi na alikuwa anaenda kumpiga kiss, na hii ndiyo mara ya kwanza So Jin kupiga kiss. Lakini muda huo huo mazingira yale yakaanza kubadilika na muda ukawa kama umesimama, ukaendelea. So Jin akastuka. Ile kadi ya kwanza alikuwa ni Lee Jun na tayari ameshakutana naye. Sasa hajakaa sawa, simu ikachukuliwa na alikuwa ni boss wake Han Jun. Boss akamwambia, kwa nini unatumia simu muda wa kazi? Akamwambia muda wa kazi amfuate ofisini, kisha akaondoka. Kwa bahati mbaya, mtoto akamgonga, akamshika na kumwangalia kama yupo sawa. Mama yake akamshukuru sana. Han Jun anajali sana watu. Baadaye Han Jun akiwa anaendelea na kazi ofisini, So Jin akafika, lakini bado Han Jun alikuwa na kazi. So Jin akawa anamwangalia boss wake na kubaki ameshangaa, kwani boss ni handsome sana.
Bosi akamrudishia simu na kumuuliza kama ana ratiba ya kutoka leo usiku, kama kutoka na boyfriend. Sujin akamwambia hana ratiba yoyote. Bosi akamuuliza, huna ratiba au huna boyfriend? Sujin akamwambia ndiyo, sina hata boyfriend. Basi bosi akamwomba wapate chakula cha pamoja. Msosi ukaletwa kale na wakaanza kula. Macho ya Sujin yakawa yanamwangalia boss tu. Baada ya kumaliza, boss akamwambia amfuate, lakini akaziona picha zake mezani kwa boss. Akakumbuka kuna siku aliziona mahali, akashtuka na kuzirudisha, kisha akatoka nje. Mara akahisi kuna mtu anamfuatilia, akaanza kukimbia maskini. Kufika chini akataka kuingia kwenye lift, lakini akakutana na nyamela mmoja ambaye ndiye alizipiga zile picha. Akaanza kumsogelea binti akidai anampiga picha huku anavua nguo. Sujin akaogopa sana, lakini mara Hen Jun akafika na kumnasa yule jamaa. Kumbe alitengeneza kama mtego ili amnase, kisha akawapigia polisi na wakamkamata kwa kesi ya kutaka kumfanyia Sujin kitendo kibaya. Wakatulia hapa na Hen Jun akamweleza kuwa aliziona zile picha na kuamua kuzichukua na akaamua kumtafuta ni nani mhusika. Sujin akamshukuru sana kwa kumsaidia. Sasa Hen Jun akamwambia, kwa kuwa wewe huna mpenzi na mimi sina, unaonaje tuwe wapenzi? Sujin akashangaa, kisha Hen Jun akaanza kumsogelea polepole, wakawa wanaenda kupigana kiss. Mara tena muda ukabadilika na mazingira yakarudi pale pale alipokuwa kazini, na huyu alikuwa ni mwanaume wa pili kati ya wale sita. Mara akafika manager na kumpa bahasha Sujin, huku upande wa pili kuna jamaa alikuwa akitolewa mbio na kikosi fulani. Sujin akaelekea kuifungua ile bahasha. Ndani yake kulikuwa na barua pamoja na flash. Barua ilisema, nitakuja kuichukua flash mahali fulani. Basi Sujin akaiweka vizuri flash kwenye bag lake. Kisha baada ya jioni akaelekea mahali alipoambiwa wakutane na huyo mtu. Mara kufika hapa akavutwa pembeni. Kuangalia ni nani, alikuwa ni Chang Wook ambaye alikuwa anamjua. Haraka akampa ile flash. Chang Wook akamwambia hataki kumhusisha tena kwenye shida na kuondoka, lakini kufika hapa akanyoshewa mguu wa kuku. Sasa kumbe Chang Wook alikuwa agent wa upelelezi na alienda kukipeleleza hiki kikosi. Akamrudisha Sujin nyuma na kuanza kucheza nao. Sujin naye alikuwa nyuma, naye akawa anatandika. Walipowaweza kuwafumua, Chang Wook akamwomba msamaha kwani kamuingiza kwenye shida na hakutaka Sujin apate shida tena. Akamchukua na kumleta hadi hapa ambapo ni mahali salama. Pia akaomba amsamehe kwa kumuingiza kwenye shida, akamwaga na akawa anaondoka, lakini hakufika mbali, akadondoka chini. Sujin akamkimbilia, kumbe kuna risasi ilimpata mbavuni. Basi Sujin akamtoa na kumpa huduma ya kwanza. Alipomaliza akataka kuondoka, lakini Chang Wook akamvuta na kumkalisha pembeni yake. Kisha wakaanza kupiga stori mbalimbali. Wanajuana na Sujin alishawahi kufanya kazi ya upelelezi na Chang Wook alikuwa ndiyo kiongozi wake. Aliamua kumtoa kwenye kazi ya upelelezi kwa sababu ni hatari na alishaanza kumpenda Sujin. Basi akamwomba msamaha kwa kumsumbua leo, kisha akamwahidi hatokuja kujionyesha tena mbele ya uso wake. Kisha akaondoka pale. Sujin hakukubali, akamfuata na kumwambia usiondoke, akamwomba asubiri mpaka damu ziache kutoka. Chang Wook akageuka na kumwambia nipo tayari kufanya chochote ili kulinda wewe. Kisha akamwambia kuanzia leo tusitengane tena. Akamsogelea karibu na wakawa wanaenda kukiss, na kama kawaida mazingira na muda ukabadilika na Sujin akajikuta yupo pale pale ofisini, na huyu alikuwa ni mwanaume wa tatu kati ya zile kadi sita. Lakini hakuwa na furaha, kwani kila watakapotaka kukiss tu Muda na mazingira yanarudi kama mwanzo. Hajakaa sawa, simu yake ikaanza kuita na alikuwa akipigiwa na mwamba huyu hapa ambaye yeye ndiye yupo katika kadi ya tano ya Sujin. Sasa unafikiri atakapofika mtu wa mwisho, je, Sujin atafanikiwa kupata mpenzi wa moja kwa moja au vipi? Maana hii ni kama ndoto tu anayoiota, lakini pia yupo na Lee Min Ho ambaye ndiye atakuwa mpenzi wake wa mwisho kukutana naye. Basi tukutane katika final episode. Bye bye.